Ndio inakuja sasa.
Yeah. Ndo sasa ndo All Stars.
Hizo zimekuwa tu ni pre Nakuru, unajua hakuna Nakuru All Stars bila King. Sasa hiyo ni gani?
Yeah.
Haiwezi.
Sasa All Stars ndo inakuja sasa.
Wote wana come through na I'll strictly work with serious artists wale wenye niko sure ni ngoma ikienda nje inakuwa ni ngoma.
Serious artist yani. Inakuwa big.
Yeah.
Zimetokea makolabo by the way, since you're talking about All Stars, zimetokea. Hii hapa naipenda sababu nilipenda arrangement yake, I like ya Johnny C alido on this one.
Alijaribu come up nayo
Ameweka wote naye akafanya beat kali sana.
video pia ametry.
Another record ambayo ilihusisha wasanii wa Nakuru wengi tu na ukakosekana kuwa pale ni Kigogo remix ya RhondaBwoy. Na mastori one day kwa group ya Stanford ilikuwa noma sana.
Yeah.
Na haubongi, watu wako ndo wanaongea.
Yeah man. Yeah manze.
Wewe una follow tu conversation. Sema ikasemekana vigogo tu ni wale ambao kwenye ile ngoma.
Yeah, mi cheki tu.
Sema hivi King sio kigogo.
Bro, unajua kama huwezi fika level ya King, huwezi lipa King, I don't just go for collabos free.
Yeah.
Kama saizi brand yangu lazima, mbona unataka kufanya ngoma na Juice?
Yeah. Aliku reach out anadai akashindwa kufika rate card.
No, hawajawahi, hawajawahi. Unajua RhondaBwoy ako signed na Dico, anaandikiwa mziki pia na Dico.
Yeah. Yeah.
And Dico ana record, anamtumia, akisha record ndio yeye ana copy paste.
Okay. Ana copy paste.
Unanipata bro?
Oh, Dico ana record audio kwanza.
Hizi ni vitu. Yeah, Dico is a good writer, ana record.
And a good singer pia.
Yeah, na mimi nishaisikiza.
Oh, yeah.
Alafu anampatia jamaa anashika, anakuja ana record.
Anashika.
So labda as an artist ataongezea kitu kidogo tu.
Oh, yeah.
But he's signed under the guy, so lazima atamsikiza tu.
So sio vitu vingi sana anafanya yeye mwenyewe.
Yeah, una get, na hiyo ni mistake. As an artist ukisainiwa, make do effort, unaona?
Oh, yeah. Okay.
Ule msee akisema sasa, sawa, it's done.
It's done.
Unaona?
What you gonna do?
Next step ni gani?
Mm-hmm.
So hizo ni vitu inafaa tuangalie. Alafu mi ukini reach bro, hajai ni reach for any kama hiyo ngoma no.
Bado. So do you unakubali kiasi gani Kigogo remix ya RhondaBwoy?
Bado bro, wasanii wakikuja pamoja, I'm expecting a big video in the first place.
Should be bigger than that.
Yeah.
Mm-hmm.
Yani ni kitu inafaa go big, unaona?
Yeah.
Because inafaa mfanye video kubwa, video inaweza kuwa hata 400K juu wasanii ni wengi.
Yeah. Wasanii ni wengi, yeah.
Ukiamua kufanya kitu kama hiyo, be ready to spend on the video.
No, yeah.
Kama huwezi fika hiyo bei inafaa, ambia hawa wasanii kila mmoja afike bei fulani, akusaidie video kuwe kubwa.
Okay. Okay.
Ni ngoma itajenga kila mtu pale, unaona?
Video way bigger than the original. Okay.
So don't usibahatishe, fanya kitu kubwa, fanya tours na hawa wasanii wote Kenya mzima, unaona, ilete pesa, wasanii wapate pia do through the collab.
Oh, yeah. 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 Okay.
Not all about tufanye ngoma, tuenda studio, msanii anakuja naeka verse, hujawaita pamoja, unaita moja kando, anakuja naeka mwingine kando.
Oh, yeah.
A collaboration, come together as a one team nzima.
Timu nzima, yeah.
Tukue session ya hata 2 days studio, unaona?
Okay. Wasanii siku hizi wanafanya zile ma creative camps, tunabeba studio tunaenda kurecord mayan, for a whole week tuna record.
Yeah,
Na hapo mnakuwa free, akili zinafunguka, mnakuwa creative na nini.
exactly. Mna vibe tu, yeah, beats zinapigwa, mna vibe, hata mwarakishi.
Mnachagua.
Lakini hiyo pia hakikisha unalipa producer vizuri, I feel ako poa pia.
Yeah, true story. Sababu amecancel kazi zake zingine akae na nyinyi for a week or something.
Yeah, exactly. Yeah.
How is it kufanya kazi kwa hii album yako ambayo inakuja? Umefanya the same thing, wasanii ambao
Yeah, mostly wasanii wenye nimework nao wa Nairobi au watu wa Kenya wanapenda vibe kama hiyo.
yeah.
You go, mna vibe, mnachukua studio inakuja ndani ya nyumba, mnatulia pale the whole day bila mambo mingi.
Yeah. And that's the way it is right now.
Kuna wale wanataka tu warembo wako around.
Alafu kuna wale wanataka kae tu peke yao.
Kuna wale wanataka tu wakae na nguo zao za kulala.
Yeah.
Kwanza ladies mostly wenye nimework nao wanapenda hiyo vibe, yani kama kwa home tu.
Yeah, amechill.
Amelala pale, yani all of a sudden beat na hebu ngoja kidogo, hebu let me do this.
Yeah. Oh, yeah.
Tusikie na sound aje, na ndio idea yake inakaa na ni kali sana.
Nakubali.
Yeah.
That's how different watu wako as far as creativity iko concerned. How is your creative process wewe Juice?
Sasa
How yani ukiwa umevaa nini, ukiwa umekunywa nini, ukiwa umefeel vipi ndo waga ma vibes zinatoka sana?
mimi mostly as naona kama tuseme mostly night vibe inakuanga poa.
Yeah.
Wakati unajua nikienda events za weekends inakuanga sauti yangu kama leo sauti yangu nimetumia.
Yeah. Imeenda.
Mimi ni host, bado mimi ni artist.
Mhm. Yeah.
So unapata Monday, Tuesday staki.
Okay.
Thursday iko sawa.
Mhm.
Wednesday iko sawa.
Yeah.
So mostly mimi once tu nimefeel vibe ya beat, ngoma iko sawa, tutaua tu.
Okay. Hauna ma rituals maybe mimi nakunywanga hii, mimi nikikula mayai basi waga.
No. Ngoma bro iko tu kwa veins tu, yani ina flow, so anytime yani hata tunaua.
You good yani.
So saa hizi nikiamua kwa ku write, kuandika, ku record dancehall, sauti yangu inaikubali, itaenda zaidi.
Yeah. Itaenda because
Lakini nikitaka kuimba lazima ni take 3 days yeah, na nitengeneze.
upumzishe sauti. Ah.
I like that. Umeongelea story ya wewe kuwa host hapo. Show zako zimekuwa noma sana. People talk about them crazy. People see the video, the girls ambao wanatokea pale, madancers na nini.
Yeah. For the first time Wanakuru wote watakuwa kwa video yangu.
Eh?
Hii ngoma tunaenda kuachilia.
Jiachilie.
Yes, haya.
I like that. Sasa show zako ambazo unafanya, juzi nilikuwa naongea na rafiki yako Trevor.
Yeah.
Akawa ananiambia Juice sasa anafanya papasa papasa. Papasa papasa ni nini mwana?
Papasa si papasa papasa. Anasema papasa papasa.
Yeah.
No, inaitwa pasa pasa, lakini pasa pasa it's like a fired up night. Actually the real name of the gig ni inaitwa Fired Up.
Fired up night.
Fired Up Night.
No, eh?
Why can be a night called Fired Up?
No, eh?
Lazima kuwe na vitu kama hizo, unaona.
Yeah. Mm-hmm.
And huwa tunaleta new talents on board. Actually kuna yenye inaanza next week, tunaanza kuintroduce new artist wenye wanakuja Wanakuru sana sana.
Yeah.
Niko na 5 minutes one mic.
Oh, eh?
Mwenye atakuwa anachaguliwa pale, anatengenezewa audio na anashootiwa video free.
Anaua sana. Okay.
Itaenda for 3 weeks. So I think the poster itatoka next week.
3 weeks. Oh, eh?
Wasanii wakuje wa perform, itakuwa ndani ya Blaze na itakuwa ni noma sana.
Nakubali. Oh, eh?
So apart from the divas, we always acknowledge talents. Ukitaka kulaunch video yako, bora tu kwa mpangilio, huwezi kuja the same day una expect kupata chance.
Oh, eh? Na unataka eh.
Unaona, tunapanga kila kitu juu ile club pia iko na program zao.
Yeah.
So we make things go professionally because tuko na different people wenye wako pale, wenye lazima tu entertain, na lazima ni watu wa heshima.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Before tupige jiachilie na too much kidogo, since tunaongelea club pia, nafikiri kwa video yako ya Tuna Kazi Mbovu kuna wasupu ambao wanatokea na jezi za Yan V Club.
Yeah. Yeah, young ambassador.
Ulikuwa na Yan V, ambassador wa Yan V sana.
Yeah. I've been the ambassador, the manager.
Right now bado?
Yanvi we are renovation iko on. Ikikuja itakuja na jina tofauti. Unajua it was ya mzungu na Mkenya.
Yeah. Yeah.
So sahii kuna changes inafanywa and then after hapo next year ndio tunaiachilia sasa officially tena inakuja, but itakuja na jina tofauti.
Yeah. Na jina. Oh, yeah.
Yeah.
Nakubali man. We gotta press jiachilie kidogo alafu tupige too much because unajua the king inabidi azunguke kwenye kingdom yake, ako na vitu vingi vya kufanya.
Yeah man.
You know what I'm saying?
Yeah man.
Hii itacheza for the very first time hapa kwenye speaker zako. By the way, utakuwa unaisikizaga sana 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 hapa tu, so usijali.
Brand new song.
Namuona Anderson toka Nesu.